Kama unataka kutunza mahusiano yako, kuna aina ya marafiki ambao unapaswa kuachana nao kabisa. Kuna aina ya marafiki ambao ukiwa nao wanaweza kuua kabisa mahusiano yako. Aina ya kwanza ya marafiki ni wale wanaomsema vibaya mwenzi wako. Yaani wao kila ukiwa nao wanakueleza tu ubaya wa mwenzi wako. Watatumia kabila lake kumsema vibaya, watatumia wanachokijua, watatumia mitazamo yao katika kumsema na kumchafua tu mwenzi wako. Maana yake wanakupandikizia chuki kwamba uweze kumchukia mwenzi wako. Hawa ni marafiki wasiofaa. Aina ya pili ya marafiki ni wale ambao wenye mitazamo mibaya juu ya ndoa au mahusiano. Kuna watu kwa kuwa wao waliachika au kwa kuwa wakati huo kuna changamoto wanazozipitia katika mahusiano yao au waliona wazazi wao wakipitia katika changamoto fulani fulani katika ndoa yao, hivyo imewaathiri. Kila ukiongea naye wanasema tu maneno ambayo ni negative. Utasikia unafikiria nakupenda, ndivyo wanavyokuaga hivyo hivyo. Kila wakati wana mitazamo ya kuvunja tu moyo kuhusiana na mahusiano yao. Sasa mtu kama huyu mkiwa mnaongea naye kila wakati jambo hilo anarudia rudia, hivyo inakuwa inakujengea mitazamo hasi na anaweza kabisa kukuharibia mahusiano yako, kwa kuwa yale maumivu ambao wao waliyapitia wanataka na wewe uyabebe katika mahusiano yako. Aina ya tatu ya marafiki ni wale ambao wanaochochea ugomvi na mwenzi wako. Ukiwa kwenye ugomvi na mwenzi wako, wao hawakupi suluhisho la kumaliza ugomvi, wanakupa namna ya kuchochea ugomvi zaidi. Kwa hiyo kama mmegombana alafu unamshirikisha, utasikia anakuambia kwamba mkomeshe sasa, toroka nyumbani, mzimie simu. Yaani yeye hakupi suluhisho la kumaliza tatizo, ila anatia petroli katika moto unaowaka ili uwake zaidi. Ukiwa na rafiki wa namna hii, atakuharibia mahusiano yako. Na aina ya mwisho ya marafiki ni wale ambao wanaokunyima muda na mwenzi wako. Anataka kutumia muda mwingi na yeye kuliko muda na mwenzi wako au na familia yako. Hawa ni marafiki wabaya sana.